Kwa majina ni naitwa Mohamed Omoro. Ili suala ambalo mrengo wa Azimio umetangaza ya kwamba wameenda kotini kupinga finance bill na tena wameenda wanatangaza ya kwamba baada ya siku ya Saba Saba kutakuwa na mass protest katika taifa mzima. Nataka niseme ya kwamba the reason, sababu ambayo imefanya ya kwamba hawa jamaa kuenda mahakamani ni haki ya kila Mkenya na wanaazimio ni Wakenya wana haki ya kuenda mahakamani, lakini pia ule rais ambaye tuko naye saa hii imedhihirisha wazi ya kwamba ana ile uzoefu wa ku ignore court orders. So wakati atakuwa ame ignore court orders, Azimio watarudi kwa protest kusema ya kwamba lazima tufanye maandamano, lazima serikali itusikize. So mtu ambaye anauliza ya kwamba mbona Azimio wameenda mahakamani na tena wanaenda maandamano, ni kwamba mahakamani tunaweza pata orders. Kama saa hizi Okiya Omtatah alipata orders ya kusimamisha implementation ya finance bill, lakini kwa sababu huyu rais hatii court orders amepuuza. So wakati atapuuza tena zile orders ambazo Azimio watatoa kotini, itabidi sasa Wakenya watakuwa katika streets wakifanya maandamano. Nafaa ujiulize, watu wa Azimio wakikubaliana ya kwamba wanaenda kwa bipartisan, kuna zile conditions ambazo walikuwa wameweka, na one of the conditions ilikuwa ya kwamba lazima bei, gharama ya maisha, bei ya bidhaa muhimu zirudishwe chini. Na wakati walikuwa wanaenda katika ile meza ya mazungumzo, hilo lilikuwa suala ambalo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inafaa kuichukulia ama kuchukulia kipaumbele. Wakati tulifika hapo Kenya Kwanza walienda kinyume na masharti ambayo Azimio walikuwa wamepeana, kwa sababu walikuwa wamesema bei ya gharama irudi chini. Kenya Kwanza ikaleta mswada bungeni wa kuintroduce taxes kila pahali. Hii inamaanisha ya kwamba hiyo tax Mheshimiwa Ruto amesha saini, imekuwa sheria. So inamaanisha ya kwamba haina haja ya Kenya Kwanza kuendelea na mazungumzo na hakuna goodwill, political goodwill. So Azimio wamejiondoa kwenye mazungumzo kwa sababu Kenya Kwanza hakuna goodwill. Ukiangalia vitu muhimu ambazo Kenya Kwanza walikuwa ambazo Azimio walikuwa na request zote, hakuna chenye Kenya Kwanza imetekeleza hata moja. Haya, ukiangalia kama yule mchakato mzima wa kuchagua macommissioners wa IEBC, sheria iko wazi ya kwamba ukitaka kuchagua jopo, kuunda jopo la kuchagua macommissioners, lazima uhusishe Parliamentary Service Commission, lazima uhusishe minority side katika bunge. Katika huu mchakato mzima minority side ni watu wa Azimio, hawajaandika barua ya kuchagua mtu yeyote. Hilo ni la kwanza. La pili, Parliamentary Service Commission haimaanishi ya kwamba Kenya Kwanza Service Commission. Bunge linajumuisha wabunge wote wa Azimio na wa Kenya Kwanza, lakini hawa watu wanasema ya kwamba Kenya Kwanza imechagua mtu kwa niaba ya Parliamentary Service Commission. So hili swala naungana na watu wa Azimio ya kwamba wajiondoe kwenye mazungumzo, na mimi naona upande wangu hili swala linaelekea mahakamani.